Naomba kamata kipande kimoja cha keki hapo. Advocate Caroline, leo hii mdogo wako ndiyo anaondoka, anakuacha nyumbani, anakupatia upako sasa. Hivi karibuni Mc Gara B inategemea kuitwa kwa ajili ya send off yako mama. Wakili msomi, biharusi mtarajiwa, pokea keki kama ifuatavyo. Wakuria vigeregere vingi tafadhali. Wow, safi kabisa. Give a hug, give a hug, give a hug. Nice. Sasa kwa taarifa yenu, kama mjui, huyo dada ambaye amepokea keki ndiye ambaye amempatia mme mdogo wake mpendwa. Hold on, hold on, subiri. Yajayo yanafanyaje? Hili ni bonge la movie linakuja baadaye. Thank you Caroline, thank you Clara. Asante sana, naomba mrejee sasa. Mungu awabariki sana. Sasa wapendwa, baada ya yote mazuri ambayo yametangulia, nafikiri ni wakati mwafaka kabisa wa kwenda kumtambua yule ambaye ndiye mtarajiwa wa binti yetu Lucy, ambaye anakuja kama ifuatavyo. Karibu sasa shemeji yetu. Yeah. Salute. Jamani, vigelegele Romeo. Piga salute. Hey, salute. Kina Ishengoma vigelegele. Asante wapendwa. Binti yetu Lucy yuko mbele hapa na ni wakati mzuri wa kwenda kumtambulisha mmewe mtarajiwa mbele yenu wazazi pande zote mbili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Lucy, tafadhali mtambulishe mmeo mtarajiwa.
Napenda kumtambulisha kwenu rafiki yangu, mume wangu mtarajiwa, Mr. Erick Alon Ishengoma.
Erick Ishengoma, pungia mkono wa kuone kwa uzuri kabisa. Pigeni makofi jamani, Kioma. Safi. Sasa Erick ametambulishwa na niliwaambia dada yake Advocate Caroline ndiye ambaye kampatia mme mdogo wake mpendwa. Ilikuwaje? Subiri kwanza. Naomba tuangalie kwenye screen. Watch this, watch this. Watch this. Naomba ndugu zangu msiniangushe wa production kwa sababu itakuwa wana qualified wana kuligeti sasa itakuwaje? Aha, tumefikia hapo. Hiyo picha mnamuona nani hapo? Yupo biharusi mtarajiwa pamoja na dada yake Advocate Caroline. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 9 mwezi June 2019, right? Nikiwa na host shughuli ya moja ya wateja wangu, binti mmoja anaitwa Lilian Rehumbiza. Sogeza picha nyingine. Ehe. Check hiyo picha. Hiyo picha mnamuona nani? Mnamuona bi harusi mtarajiwa, si ndio? Kuna jamaa anaonekana kipara kule kwa mbali. Sasa kwa taarifa yako, wakati hiyo selfie inachukuliwa, alikuwa anajichukulia tu selfie mwenyewe. Lakini kumbe pembeni yake amekaa mmewe mtarajiwa. Makofi mengi na vigelegele. Sasa hapo sijui alikuwa amesalimiana tayari ama vipi, lakini amini amini nakuambia ndiyo siku ambayo wawili hawa wamekutana, na kesho kesho kutwa watakwenda kuwa mke na mume. Piga makofi mengi na vigelegele. Sasa kama uko single, angalia ule naye pembeni yako, pengine. Sasa kama meza yote madada mmejazana tu, mmejazana tu marafiki, mnapishana na bahati zenu. Sasa nimewambia kwamba ilikuwaje Caroline amempatia mme. Lucy, take us through. Karibu.
Sasa itakuwaje msi? Kwa kweli dadangu anahusika kunikutanisha na mume wangu mtarajiwa, kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni siku ya send off ya rafiki yake. Alinilazimisha sana kwenda, lakini nilikuwa sitaki kwenda. Lakini kwenda ndo nikakutana na huyu bwana. Basi Mungu bariki, ndo mpaka hivi leo akachukua uamuzi huu.
Naamini wananzengo mnataka kujua kilichoendelea pale mezani walipokutana, si ndio? Haiwahusu jamani. Eh? Mwisho wa siku kuna kijana wa Kiaya alijiongeza, kumbe alikuwa ameuchuna pale, anaangalia kuna toto zuri la Kikuria limetulia pale, alafu akafanya moves mbili tatu. Leo hii ndo mkewe mtarajiwa, piga makofi mengi na vigelegele. Bwana Ishengoma, pungia tena mkono ukuone. Jamani, huyu ndo jembe, sema jembe. Yeah. Wapendwa, kuna somo zuri sana la kujifunza hapa, sawa sawa eh? Mungu ana wakati wake. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Siku zote Mungu awai wala achelewi.